Tunawafundisha watoto wetu maadili yaliyo sahihi, kwa sababu hazipo sababu za kisayansi ambazo ni proven kwamba zinaweza kumsababisha mtu, yani labda mwanaume kumpenda mwanaume mwenzie, yani hivyo, yani hatujapata huo ushahidi mzuri wa kisayansi. Kwa hiyo mimi nafikiri tukuze mambo mengi sana katika kuwekeza kwenye maadili, watoto wajue, kwa sababu unajua mimi nataka niseme jambo moja. Nitatolea mfano kwenye kitabu cha Biblia. Wakati Yesu anataka kusulubiwa ili afe amalize kazi duniani, katika Yohana mlango wa 17 akasema hivi, sisemi kwamba, akawa anatuombea, yani anaomba, anaiombea dunia, anatuombea sisi watu na wafuasi wake tubaki huko, kwamba sasa hawa nilipokuwepo niliwasaidia mambo mengi, lakini sasa ninaondoka. Sasa Mwenyezi Mungu ninaomba, kwa kuwa ninaondoka, uwalinde hawa na yule mwovu. Lakini akasema sentensi hapo, sisemi uwatoe duniani, lakini walinde na nini? Na yule mwovu. Kwa maana ni hapo kwamba dunia hii itaendelea kuwa na kila kitu kiovu, lakini na vyema vitaendelea kuwepo. Sasa leo wewe kama binadamu umeambiwa uchague lililo jema. Unaona? Sema anasema mbele yako nimeweka baraka na laana, chagua baraka ukaishi. Mbele yako nimeweka jema na baya, chagua jema ili ukaishi. Unaona eh? Kwa hiyo sisi kama binadamu, uovu duniani utaendelea kuwepo. Sisi tunachotakiwa ni kujenga maadili na kuwafundisha vijana wetu wachague yaliyo mema. Ndio maadili tunataka kujenga, kwamba huu ni ubaya, huu ni uovu. Wewe sasa chagua, huu ni uovu, afu huu ni wema. Wewe chagua wema, nenda njia hii, hii sio sahihi. Full stop. Na hicho ndicho tunachotaka kuambia watoto wetu. Wewe uliumbwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anatakiwa kuwa hivi, fuata njia hii. Hicho ndicho tunataka kuambia watoto wetu. Lakini uovu upande wa pili upo. Wapo watoto wa kiume ambao hawataki kuwa wa kiume, wanataka kuwa wa kike. Unaona? Kwa hiyo unamwambia mtoto, halafu yeye anachagua na unamwelekeza kwenda njia njema. Na katika kumwelekeza mtoto kwenda njia njema, vitabu vya Mwenyezi Mungu pia vinatuelekeza kwamba mfundishe mtoto njia njema, naye hata iacha hata atakapokuja kuwa mtu mzima. Kwa hiyo sisi tunataka kuwafundisha kuanzia wakiwa watoto wadogo. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, nimsikia siku moja anaongea kwa uchungu sana, akasema waacheni watoto wetu, kwa sababu sisi maana yake watoto wetu tumeshawafundisha misingi na maadili ya kwetu, kwamba wewe ni mtoto wa kiume unatakiwa ukue, baadaye na wewe uje uoe, uzae mtoto wako, uje utuzalishie mtoto. Sisi ndio maadili tuwafundisha watoto wetu. Kwa hiyo hatutaki mtu mwingine aje awape maadili anayotaka yeye. Sisi hayo ndio tunaona ni mema na Mungu anayaona mema. Hata hawa wanaofundisha uovu huwa wanajua hili ndio jema, lakini nguvu ya uovu imewashinda, wameshindwa kufuata mema, wameamua kufuata mabaya. Sasa sisi lazima tutawaambia watoto wetu bila kificho, wazi wazi. Na jana usiku nilipata message moja kutoka kwa rafiki yangu moja, mwanangu, my lovely son, my handsome son, anasema Madam Jesca, mimi ni kiongozi wa mashoga. Sasa mnatusema sana bungeni, sisi hii ni starehe yetu. Kwa nini mnatuchukia, mnatusema? Nikamwambia sasa tulikuwa tunachati naye kwenye simu, nikamwambia sana, wewe ni mtoto wetu, sisi hatuwezi kukuchukia. Kama ningelikuchukia wewe kama mama yako, ningelikuwa siku nyingi, ningekuwa nilikuwekea sumu siku nyingi ukafa. Kwa kuwa nakupenda mwanangu, ninatamani kuona ukiendelea kuwa mwanaume na si vinginevyo. Ninatamani mimi kama mama yako nipate mtoto kutoka kwako. Mimi nilikuzaa wewe na baba yako, sasa ninatamani na wewe unipe mjukuu. Sasa mambo ya kujifanyaga wewe mwanamke, mimi mjukuu nampata wapi? Mimi nilikupa haki ya kuishi na wewe unatakiwa utoe haki ya kuishi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tukaendelea kusema, akasema oh yes mom, I understand. Nikamwambia, yeye akaniambia, nikamuuliza wewe unasema hii ni starehe yako. Je, una amani moyoni unapofanya hichi kitu? Hajanijibu mpaka kesho, tumeendelea kuchati, hajanijibu. Ina maana hana amani.
Kinachotokea ni kwamba nguvu ya uovu imemzidi. Kwa hiyo sisi kinacho kikubwa tunatakiwa tumfundishe mtoto kupambana na maovu, na ili uwe na afya nzuri ya akili. WHO anasema moja ya sifa ya mtu mwenye afya nzuri ya akili, ili mjue mtu sio chizi, ana uwezo wa kupambana na changamoto. Binadamu wote tumeumbwa kupambana na changamoto tangu enzi za Adam na Eva. Ndio maana nguo tunazovaa leo sio za nyasi, kwa sababu binadamu anakwenda anabadilika, kwamba siwezi kuendelea kuvaa nyasi. Anavaa nyasi ambazo zimeprosesiwa, anavaa pamba ambayo imeprosesiwa. Huwezi kwenda ukachuma pamba kama ilivyo ukavaa pamba. Sasa huko ni kupambana na changamoto. Binadamu amepambana na changamoto hata kwenye misosi. Walikuwa wanakula matunda pori, nyama mbichi. Leo hatuli nyama mbichi. Leo tunakula nyama imepikwa, wakavumbua moto, wakavumbua chuma. Awamu kwa awamu tunaendelea kupambana. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba wewe ni mtoto wa kiume umepita kwenye changamoto, labda umeshakuwa homosexual au umeshakuwa shoga. Sio mwisho wa maisha. Solution zipo. Mungu yupo kukusaidia urudi kwenye nafasi yako. Na sisi tupo kama viongozi kuwasaidia mrudi kwenye nafasi yenu. Lakini hatutakuwa tayari kuona kwamba wewe hutaki kurudi kwenye maadili mema, unataka kuendelea na maadili maovu. Sasa njia za kumrudisha mtoto kwenye maadili maovu, Biblia inasema mtoto anatakiwa achapwe. Asipochapwa fimbo, fimbo inaondoa ujinga kwenye akili ya mtoto. Sasa fimbo inaweza kuwa ni fimbo kama kiboko, lakini fimbo inaweza kuwa ni sheria, fimbo inaweza kuwa pia ni kuwekewa taratibu ngumu ambazo zitakufanya wewe usiendelee kufanya kile kitu. Na tunafanya vile hata baba yako au mama yako akikupiga, mwanangu, sio kwamba hakupendi, anakurudisha kwenye njia njema. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa sasa hivi wazazi ni kuhakikisha tunaweka maadili kwanza kwa watoto. Pandikiza ile mbegu kwa watoto. Nimerudi Iringa juzi, nimefurahi sana. Nimemwona rafiki yangu mmoja ana mtoto wake wa miaka 4 wa kiume. House girl alikuwa anamfundisha yule mtoto kufanya mapenzi. Akitoka shule anavua nguo na yeye anavua nguo, anataka kumforce yule mtoto afanye mapenzi. Yule mtoto, kwa sababu sisi tushaambia walimu wa Iringa, mwende mkawaambie watoto shuleni kiwazi wazi, unatakiwa uniguse hapa, uniguse hapa, usiniguse huku. Kwa hiyo mtoto anaimba wimbo anajua touch me, don't touch me here, don't touch me here, don't touch me. Dada alivyoanza kumshika yule mtoto akasema don't touch me there. Unaona? Na baadaye akaja akamwambia mzazi wake kwamba dada ananifundisha mambo machafu. Mtoto wa miaka 4 nasa. Kwa hiyo tukiwafundisha watayashika, watakuwa na njia njema. Lakini kuna njia nyingine jamani za kuwafundisha watoto. Watoto hao wanaifunzwa kwa kuona. Zipo katuni pia kwenye TV ambazo unakuta katuni zile zinaonyesha masuala ya mapenzi ya jinsia moja, kama ni wanawake kwa wanawake au wanaume kwa wanaume. Tuwe makini watoto wanaangalia nini. Lakini hata TV sisi wenyewe michezo tunayocheza. Mimi nimefikiria sana juzi. Mimi mtu mzima nikimwona mchekeshaji amejipaka wanja, amevaa wigi, amevaa dela, mwanaume, naweza kuelewa yule anachekesha. Hivi watoto wetu wadogo wale wanaelewa hilo au wanaona sawa tu? Hata mimi mwanaume nikiwa mkubwa nikipaka wanja, nikipaka lipstick, nikivaa dela itakuwa sawa. Sasa nafikiri hata wasanii wetu ifike wakati watusaidie kwenye hii. Yaani tusaidiane, kwa sababu sasa tumefika kwenye society ambayo tunataka kusaidia na kuinyosha society ije kwenye maadili. Kwa kuwa watoto wanajifunza pia kwa kuangalia TV, mtoto anaweza akaona kumbe ni sawa tu hata mimi nikiwa boy nikawa kama mwanamke. Na akishaanza kujilembalemba vile ndio tayari riski inaanza kuingia. Akishaanza kujilemba, wanaume wengine sasa wale wenye tamaa tamaa wanaanza kumtamani. Lakini wewe msanii ulikuwa unaonyesha kama usanii. Mimi hili ninataka pia niwasiliane na waziri wa utamaduni atusaidie. Na si kwamba tunawaona wale wanaoact kwa kuvaa nguo za wanawake, kwa mfano wale wa vichekesho vichekesho, sio kwamba labda wanahamasisha ushoga. Wao wanaweza kuwa wanafanya vile kama vichekesho kutuchekesha, lakini watoto wanaelewa hilo? Hawaelewi. Wenzao wanachukulia ndo vile, kumbe atakuwa mimi kuwa tu kuvaa kama mama, kujilemba kama mama, mimi mtoto wa kiume ni sawa. Sasa mwisho anajikuta anaingia kuwa shoga.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.